Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Bwana Nifinyange, tunakukaribisha leo katika kipindi chetu hiki adhimu, kipindi pendwa kabisa, ambapo leo tutakuwa tunajadili somo ambalo lilihubiriwa na Baba Mchungaji siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Na somo lenyewe lilikuwa na kichwa kinachosema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Na maandiko haya yanatoka katika Mathayo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Lakini stori hiyo hiyo unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 15 kuendelea kule chini. Kama ilivyo kawaida, tunao wachambuzi wetu, mtumishi wa Mungu Benson Samuel pamoja na Kotei, na mimi ninayekuongozea kipindi hiki ninaitwa Reverend Father Peter Undole. Basi msikilizaji wetu, katika kukuweka sawa, kabla hatujakwenda kwenye mahojiano na tafakari hii, labda ili kutembea pamoja, tukupe kwa muktasari nini vifungu hivi vya maneno vinasema. Katika hii Mathayo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 14, Bwana Yesu anatoa mfano wa mfalme aliyeamua kumfanyia mtoto wake wa kiume harusi. Anasema ufalme wa Mungu umefanana na mfalme aliandaa harusi kwa ajili ya mtoto wake, na alipokwisha kuandaa akawatuma watumishi wake waende wakawaambie wale walioalikwa kwamba waje sasa harusini. Lakini walivyokwenda na kuwapa taarifa, wale mabwana walitoa udhuru. Walitoa udhuru. Mwingine akasema nimenunua shamba, siwezi kuja, naenda kuliangalia. Mwingine akasema nimeoa mke, kwa hiyo sina muda. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe, na kwenda kuwajaribu. Kwa kila mtu akatoa udhuru. Lakini baadaye akatuma tena ujumbe. Wale mabwana hawakupokea vizuri ule ujumbe, wakaukataa. Lakini kama hiyo haitoshi, wale waalikwa waliwatenda jeuri sana wale watumishi waliopelekwa kuwapa mwaliko. Wengine wakawapiga, wakawaua na kuwatenda jeuri sana. Sasa mfalme akawaambia watumishi wake kwamba sasa kama walioalikwa wamekataa, nendeni basi njia panda, mkawachukue watu wema na wabaya, vilema, viwete, wote waleteni harusini. Na kweli wakaenda wakafanya hivyo, na ukumbi ule ukawa umejaa sana, umejaa sana. Na baadaye mfalme alipoingia kwenye ule ukumbi, alipokuwa akitazama namna hii, akaona kuna mtu hajavaa vazi la harusi. Akamuuliza, rafiki, umeingiaje humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na cha kujibu. Basi mfalme akasema, mchukueni, mfungeni mikono na miguu, mumtupe huko nje. Akasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Alafu anamalizia mstari ule wa 14 anasema, kwa maana waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kote Yesu anaanza kwa kusema ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni umefanana na.
Naam.
Kwa nini ufalme wa mbinguni? Kwa nini ufalme wa mbinguni?
Ya, nafikiri ajenda kubwa kwa nini Yesu anazungumzia ufalme wa mbinguni, kwanza ndio ajenda iliyomleta hapa duniani, ndio kitu alichokuja kukileta hapa duniani. Kwa maana kwamba ufalme wa Mungu. Ndio maana unaona alipotoka tu mlimani siku 40 kule kufunga na kuomba, akashuka akawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio ajenda kubwa iliyomleta Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, Nafikiri alikuwa anajaribu kutatua tatizo ambalo walimu au viongozi wa dini hawa walikuwa wanalo, kwa namna ambavyo walikuwa hawaelewi namna ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Kwa hiyo alitaka kuwajulisha ama kuwaelekeza ama kuwafundisha ama kuwawerevusha, kuwapa ufahamu, kuwapa hekima na kuondoa ujinga walionao kuhusiana na ufalme wa Mungu namna wanavyouelewa.
Benson. Kote yanasema Yesu anasema ufalme wa Mungu umefanana na. Kwa nini ufalme wa Mungu? Anasema kwamba hii ndio ilikuwa ajenda ya Yesu Kristo kutoka mbinguni alipokuja, hii ilikuwa ajenda.
Kabisa.
Unaonaje kanisa la sasa? Bado ufalme wa Mungu ni ajenda au tumekwenda pembeni kidogo? Unatazamaje? Ufalme wa Mungu bado ni ajenda?
Asante sana baba. Kwa kweli ukitazama kanisa la sasa ni ngumu sana kusema moja kwa moja kwamba ufalme wa Mungu bado ni ajenda, kwa sababu ya vile vipaumbele ambavyo Yesu Kristo alikuwa navyo alipokuwa amekuja kwa swala la kutangaza, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema, hasa ilikuwa ndo ajenda kubwa iliyomleta. Na wakati amezungumza hiki kitu cha ufalme, na kuna vitu ambavyo akavijaza mwenyewe, nikitazama kanisa la sasa kwa mujibu wa swali lako baba, ni ngumu sana, yaani ni ngumu sana kuona kama kanisa la sasa bado linachukulia ufalme wa Mungu kama ajenda. Yaani bado ni ngumu sana kwa kweli. Hasa pale aliposema kwamba waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Hasa yule ndugu akafatwa akaulizwa ya kwamba ndugu, umeingiaje huku na huna vazi? Tutaona huko mbele ya safari, lakini hii inanipelekea kuona ya kwamba nikilitazama hali ya kanisa la sasa na ile ajenda ambayo Yesu iliyomleta hasa kutoka mbinguni na kumleta hapa duniani, napata shida kusema kwamba bado lina hiyo ajenda, kwa sababu kwa sasa naona yani ajenda ya ufalme ni kama imewekwa pembeni, alafu kuna ajenda nyingine ambazo sizo zile ambazo Yesu alizileta hapa duniani.
Sasa kama hawa Yesu naongea nao ni viongozi wa dini, ni wakuu wa makuhani hawa.
Kabisa kabisa.
Kote kama nimemsikiliza vizuri amesema hawa walikuwa hawaelewi ajenda hiyo ya ufalme. Kwa hiyo Yesu ni kama alikuwa anafanya masahihisho fulani kwamba mnachokiongea, mnachokifanya ni tofauti, hata huo ufalme wenyewe hamuuelewi.
Yeah,
Kwa hiyo anaposema ufalme wa Mungu, alipoanza kuzungumzia ufalme wa Mungu ni kama alikuwa anawa correct namna hii.
sahihi.
Sasa unaonaje? Sisi watu wa sasa tunaelewa ufalme wa Mungu? Kwa sababu kama hawa ni viongozi hawaelewi, vipi watu wanaowaongoza? Sisi ndio viongozi.
Sawa sawa.
Kama hatujabeba hiyo ajenda ya ufalme, hatuuelewi ufalme. Hao watu wanaotufuata sisi katika Ukristo watakuwa wanauelewa ufalme?
I say itakuwa kazi ngumu sana kuelewa, kwa sababu kama vile Yesu alivyosema tu, kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, wote wanatumbukia shimoni.
Kabisa.
Kwa sababu kama kiongozi haelewi ajenda ya ufalme, atawalisha nini? Atawafahamisha nini hao Wakristo ambao wanawaongoza? Kwa hiyo ni wazi kabisa ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anawarekebisha, kuwasahisha, hasa viongozi anapokuwa anasema nao, ni muhimu sana kwa viongozi pia wa sasa kuweza kupata ufahamu ili wawe na kitu cha kuwaambia kuhusu ufalme wa Kristo waliokuwa nao.
Kote, unadhani tunahitaji marekebisho ya namna hii?
Kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia zote. Yaani tunahitaji kama kanisa au viongozi kwa ujumla, tunahitaji marekebisho ambayo Yesu pia aliyaona kwamba viongozi pamoja na kwamba ni viongozi wa dini, makuhani wanaelewa sheria kabisa, lakini bado hawajui ajenda ya ufalme. Kwa hiyo kama viongozi na kama kanisa tunahitaji watu wa namna hiyo ambao watakuwa wanaielewa sheria ya ufalme, na ndio maana Yesu anatoa marekebisho. Kwa hiyo marekebisho hayo ni ya muhimu sana kuwepo kwenye kanisa la leo.
Hawa viongozi hawa waliokuwa wamekutana na Yesu, ajenda yao ilikuwa nini hasa kama sio ufalme? Walikuwa na ajenda gani kama sio ufalme wa Mungu? Na mpaka Yesu walibeba ajenda gani?
Unajua unaweza kuona namna ambavyo wao walikuwa wanamtafsiri Yesu. Wakati fulani wakawa wanamfuata Yesu kwa kumvizia sana ili wamuone atakapojikwaa kwenye maneno. Wakawa wakamuuliza, unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Lakini Yesu naye akawauliza, mkinijibu kwamba ubatizo wa Yohana umetoka kwa nani, na mimi nitawajibu. Sasa wakaona ndani yao, kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani yao, wakakataa kujibu. Yesu akawaambia, na mimi kama mjanijibu, na mimi sitawaambia. Lakini
Aliwauliza kwamba ufalme, aliwauliza ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani?
ulitoka kwa nani? Kwa walikataa kujibu wakisema, tukisema haukutoka kwa Mungu, watu wote wanajua kabisa Yohana alitumwa na Mungu.
Na Mungu.
Tukisema kwa wanadamu, hawa watainuka watatupiga mawe. Kwa wakaona kuna namna ambavyo Yesu amewaweka kwenye mtego, kitu ambacho sasa kikamfanya na Yesu kuona kabisa hawa ni wanafiki. Wanajua kabisa ajenda ya ufalme, lakini hawaifanyi ni jinsi inavyotakiwa. Ndio maana akamwambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, unakaa ndani yenu. Sasa ndio maana unaona kuna namna fulani makuhani hawa na mafarisayo hawa, kitu walichokosa ni kuwajulisha watu ajenda kubwa ya ufalme, ajenda kubwa ya ufalme.
Kuwajulisha watu?
Kwa sababu ajenda kubwa ya ufalme ilikuwa imebeba mabadiliko, imebeba toba, imebeba watu kumrejea Bwana Mungu wao,
Ajenda kuu ya ufalme imebeba nini?
imebeba mabadiliko, imebeba toba, watu wamrejee Bwana Mungu wao.
Mabadiliko, toba.
Sasa kitu ambacho walikuwa wanafanya hawa ni kama walikuwa wanawaweka watu mbali na Bwana Mungu wao.
Unataka kuniambia kama Beni anavyosema, sisi viongozi wa sasa ufalme umekuwa sio ajenda yetu.
Sio ajenda kabisa.
Manake hatukazii toba, hatukazii mabadiliko, tunakazia nini sasa?
Mabadiliko. Unaweza kuona vitu ambavyo tunavikazia, niseme tu kwa wazi, ni vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu, havimfanyi mtu kuwa na mahusiano binafsi na Mungu peke yake. Vinamfanya ni kama vile vinamuondoa mtu mahusiano yake na Mungu kuwa na vitu. Kwa sasa hiyo ni kitu ambacho kinahatarisha sana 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 ajenda kubwa ya ufalme ambayo Yesu alileta hapa ulimwenguni. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo anaandika vizuri kwamba moyo wa Mungu, kila ambacho moyo wa Mungu umebeba ni watu wote waifikirie toba. Anazungumza Petro namna hiyo pia, watu wote waifikirie toba, maana yake wamrejee Bwana Mungu wao. Kama viongozi hatutabeba hiyo ajenda ya watu kumrejea Bwana Mungu wao, tukawapeleka mbali na Mungu, maana yake hatujaelewa bado ajenda ya ufalme.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, nilisoma kwenye kitabu chake, anasema ufalme wa Mungu hauanzi na mabadiliko ya hali, lakini unaanza na mabadiliko ya mtu.
Kabisa.
Yaani Mungu haanzi kushughulika na hali, ila anaanza kushughulika na mtu.
Na mtu, yeah.
Sasa kwa muktadha huu, maana yake sisi watumishi wa leo kama tunasema ajenda ya ufalme wa Mungu hatujaibeba kama ajenda yetu, maana yake tunashindwa kumfanya Mungu aanze kushughulika na mtu, ila tunataka Mungu aanze kushughulika na hali.
Na hali za watu.
Kwamba sijui niponye, nipe mume, nipe mke, nipe uchumi mzuri, nipe utajiri, kabla Mungu hajashughulika na mtu.
Ndio maana kwenye ile Zaburi anasema, yaani yule mwandishi kapanga vizuri sana, akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako. Kwa hiyo unaona kuna kitu kinaanzia pale, maovu kwanza yashughulikwe, yasamehewe na toba, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, toba kwanza itangulie na vitu vyote.
Mtu kwanza.
Mtu kwanza, mtu kwanza. Alafu sasa uponyaji ndio unaanza kufuata na vitu vingine vingi sana amevitaja kule.
Alafu uponyaji.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo Benson, ufalme wa mbinguni anasema umefanana na nini? Umuhimu wa huu mfano katika kuelezea ajenda ya ufalme. Yesu anaposema ufalme wa Mungu umefanana na, alafu anatoa ule mfano wa mfalme aliandaa karamu ya harusi hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
Tunapata ujumbe gani? Nini umuhimu wa mfano huu?
Umuhimu wa huu mfano,
Au unasema kwa nini Yesu alitumia mfano huu? Yeah.
kwa nini Yesu alitumia huu mfano kwamba
Ufalme wa Mungu umefanana na mfalme
mfalme aliyetengeneza
Karamu kwa ajili ya mtoto wake.
karamu yake kwa ajili ya mtoto, akaanza kualika watu, alafu lakini ikatokea watu kufanyaje? Kugoma sana.
kukataa mwito.
Watu wakakataa mwito na vitu kama hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo aliona na aliwatazama watu, alijua wazi kabisa ya kwamba hawa ni watu ambao hawajali sana mambo ya ufalme wa Mungu, wanajali mambo ya kwao ya duniani.
Ufalme wa Mungu.
Na weza kusema ndivyo ambavyo Yesu Kristo alikuwa anamaanisha.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anawafungua akili zao ili kwa kiasi kikubwa hebu waone umuhimu wa mambo ya ufalme zaidi
Kuliko vitu vya dunia hii.
kuliko vitu vya dunia hii. Na ndio maana sasa unakuta huyu mtu akaambiwa akatoa udhuru, huyu mtu akaambiwa hajaona umuhimu wa kwenda kule. Maana yake kaoa asimi kwa kwaje, akaona sasa mwanamke hapa sina ng'ombe nikazijaribishe, akaona yani hiyo kama ndio muhimu sana kuliko ufalme.
Ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo ni kama watu wanaopuuzia mambo ya ufalme.
Kwa hiyo ikabidi atoe mfano ili kutoa ufafanuzi zaidi.
Kutoa ufafanuzi zaidi.
Kote una cha kuongeza?
Nafikiri kama alivyosema mtumishi, unajua mara nyingi Yesu amekuwa akizungumza kwa mifano, lakini unaona hapo kitabu cha Mathayo hapa anaanza akasema nao tena kwa mithali, alafu akawapa mfano. Sasa ukirudi sasa kwenye kitabu cha Mithali inaeleza vizuri kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mambo makubwa ambayo methali zilikuwa imebeba ni kwa ajili kuwahekimisha watu, kwa ajili kuwapa werevu, kutoa ujinga. Lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu, watu wawe na busara, waelewe, wafahamu mambo fulani. Kwa hiyo nafikiri Yesu alichokuwa anataka kukifanya hapa ni kuwaonesha watu wanatakiwa wajifitishe kwenye huo mfano, wajiweke kwenye huo mfano kwamba na wao ni sehemu kama walivyofanya wengine. Maana yake huo ulikuwa ni mfano wa namna ambavyo alikuwa anajaribu kuonesha uhalisia wa maisha, na sisi tujifitishe kwenye huo mfano. Ni watu wa namna hiyo, viongozi, watu ambao hatuna ajenda ya ufalme, lakini mwaliko, wale ambao wamepewa mwaliko akakataa, au wale ambao wametoka tena kwenda kuwadhuru watumishi wale ambao walienda kupeleka mwaliko, mambo kama hayo, mpaka mwisho pale unaona mtu ameingia kwenye sherehe na hana vazi. Lazima kila mmoja ajione kwenye kila engo ya huo mfano. Kwa hiyo unajifitisha kwenye huo mfano, ujijue wewe ni miongoni mwa watu gani kwenye huo mfano.
Wewe umejifitisha wapi Kotei kwenye mfano huu? Uko wapi? Ni miongoni mwa watu waliokataa wito au walioingia hawana vazi au waliowapiga na kuwaua wale watumishi? Wewe unajiona wapi kwenye mfano huu?
Nafikiri nimejiangalia kwenye maeneo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kama kiongozi, ni kiongozi ambaye huelewi, yani kama ukiwa ni kiongozi na huelewi ajenda ufalme, hakuna namna utaitetea ajenda ya ufalme wa mbinguni.
Hebu nirudie tena, kama wewe ni kiongozi
Kama ukiwa ni kiongozi na huelewi ajenda ufalme, hakuna namna utaitetea ajenda ya ufalme wa mbinguni.
yeah. Hakuna namna utaisukuma hiyo ajenda.
Hakuna namna utaisukuma ili ilete mabadiliko, ili ilete matokeo ambayo Mungu amekusudia. Lakini pili, nimejiangalia mwishoni pale wakati mtu ameingia kwenye sherehe ile, alafu kuna vyote vimetolewa lakini amekosa vazi. Kwa hiyo mimi imenichukua kwa uzito sana, nisije kuwa ni mtu ambaye nimekubali wito alafu sina vazi la kunifanya niishi kwenye huo ufalme au kwenye wito ambao nimeukubali. Kwa hiyo ni mambo ambayo makubwa mimi mawili nimejifitisha huko nijione kama nina vazi, lakini miongoni mwa viongozi ambao je, ninaisukuma ajenda ya ufalme? Yeah.
Benson, huu mfano unadhani ulipokuwa ukihubiriwa namna hii, baba mchungaji anahubiri na watu wanasikia au na wengine watakuwa wanatusikia namna hii, huu mfano huu unadhani utakuwa umekidhi yale matakwa ya Yesu ya kutaka kuwafanya watu waelewe ufalme wake unavyofanya kazi, sambamba na wewe ulivyokuwa ukisikiliza ujumbe huu wakati unahubiriwa, unapata picha gani kwamba watu wanaelewa kile ambacho Yesu alikuwa anakitaka kwenye mfano huu, na kwamba kama anavyosema Kotei kwamba kujifitisha, kwamba mtu kweli anajifitisha kujiona kwamba mimi nafasi yangu ni ipi kwenye ufalme kulingana na mfano huu?
Ni mfano unatosha sana na unaweza kusaidia kwa mtu ambaye hasa sasa anataka kuanza kufuatilia mambo ya ufalme. Yaani unatosha kabisa kabisa, kwa sababu kama mtumishi alivyosema unagusa karibu katika kila maeneo, katika kila maeneo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusikiliza, lakini na kuzingatia sana na kuweza kuzingatia sana, kwa sababu Yesu kaongea vitu vingi na vitu vikubwa sana tena sana tu kwenye habari ya mambo ya ufalme. Kwa hiyo kanisa lijue kabisa ya kwamba hiki kitu ambacho Yesu Kristo alikuwa anakizungumzia si kwa bahati mbaya, na ni mfano ambao kwa hakika ni halisi, na kama tusipojiona hapo tunaweza tukaangukia mahali pabaya sana. Ni muhimu kama mtu hapo, lazima ujione kama mtumishi wa Mungu alivyosema, kujifikisha kwenye ile eneo na kuweza kuona kabisa mimi hapa ninapungukia wapi, kwa sababu kama mimi nikajitazama hasa kwa yule mtu alienda kufuatwa mwenye nini kwenye vazi pale.
Umeingia kwenye sherehe hapo huna vazi la sherehe.
Nimeingia kwenye sherehe hapo. Kwanza swali langu likaja la msingi, huyu ndugu kwanza aliingiaje? Yani mpaka aliingiaje? Yani mpaka akaweka kuingia alafu kaenda kukamatwa. Ikanipa yani ikanifikirisha sana. Kwa mambo ya ufalme sio kitu cha mchezo.
Kwa hiyo mfano huu kwetu sisi watumishi kama alivyosema Kotei, nadhani tunapaswa pamoja na sehemu zingine zote tunapaswa kujiangalia sana kwamba tunaielewa ajenda ya ufalme.
Yani kabisa, yani tunapaswa kujiangalia sana.
Manake kama hatuielewi tutakuwa tunasukuma ajenda zingine, lakini tukaacha ajenda ya ufalme, tukaacha kusudi lile.
Zingine, Unajua, ndio maana tunakuwa hatuna mabadiliko ya kutosha ndani ya kanisa kwa namna ambavyo tunayataka, kwa sababu kile ambacho Yesu Kristo karibu maeneo mengi sana sana alikuwa na ajenda hiyo hiyo ya ufalme, ya ufalme. Hata akiulizwa maswali ya namna gani ataongea kote, lakini atarudi kwenye ufalme, kwenye ufalme. Ndio maana ufalme wa Mungu umefanana na umefanana. Kuna kitu alikuwa hata kipite kwetu sisi, ili sasa tuweze kupata yale maisha ambayo yanakuwa yale maisha ambayo pengine wakati sisi wenyewe tunayataka, lakini tunayataka kwa njia isiyo sawa. Na ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine Mungu ni kama amenyamaza. Ni kwa sababu ajenda ambayo Yesu Kristo aliileta na anataka hasa, kwa sababu tunaposema viongozi pia wa kanisa, maana yake ni viongozi ambao wanachukua kile ambacho Yesu alikiachilia. Kwa hiyo viongozi maana yake wanakichukua na wao, yani wanakuwa sehemu ya, yani ni kama ile mada, yani Yesu anasema yeye ni mwanzilishi wa imani. Kwa hiyo kama Yesu ndo alianzisha hiki kitu, maana yake na viongozi nao wanakichukua na wao nao pia ndio nao pia nao waanze kukisukuma. Maana yake nilikuwa nategemea viongozi hasa wawe na mada inayohusu ufalme, ufalme, ufalme mpaka mwenyewe atakaporudi. Na mifano kama hii ni muhimu sana ili Wakristo wajitazame na kujipambanua, waseme I say kitu cha ufalme ni muhimu sana.
Kotei,
Naam.
tukiuangalia mfano huu tunaona anatajwa pale mfalme ambaye tunaweza tukamuequate, tukamlinganisha kama na Mungu, si ndivyo? Tunaona pale kuna swala la harusi ambalo maana yake ni kama tunaweza tukasema mwaliko huu wa wokovu na vitu kama hivyo. Lakini tunaona watumishi wale waliotumwa kwenda kupeleka ujumbe, kuwaita, labda tuseme hao ndio mitume, manabii, wachungaji, na huo mwaliko wenyewe ndio harusi yenyewe, ndio swala la wokovu. Lakini sasa hawa waliokwenda wakaitwa, wakapewa mwito, wakapewa mwito kwamba waje harusini, vinono vimeshaandaliwa, viko tayari, lakini hawakwenda. Na wengine wakatoa udhuru, yani wakasema sijui nimenunua shamba na kwenda kuliangalia, nimenunua ng'ombe na kwenda kuwajaribu. Mwingine akasema mimi nimeoa nataka kukaa hivyo honeymoon na nini. Umeona? Hii inatupa tafsiri gani? Kuna mambo kama hayo yanatendeka kwenye kizazi chetu, kwamba watu kukataa mwito na kutoa sababu ambazo tunaweza tukasema hazina mashiko. Jambo hili unaliona katika wakati wetu wa sasa.
Kwa kiwango kikubwa sana jambo hilo lipo na linaonekana sana sana sana.
Tupe uzoefu wako. Tupe uzoefu wako.
Unajua Mungu siku zote na kwa namna alivyotuumba na vitu ambavyo ameachilia hiari ndani, uwezo wa mtu kuchagua.
Hiari.
Lakini nampenda Mungu kwa sababu anapompa mtu kitu cha kuchagua huwa anampa na jibu. Anamwambia Musa, nimeweka mauti na uzima, nimeweka baraka na laana, lakini chagua uzima, chagua baraka. Kwa hiyo Mungu anapotoa uchaguzi mara nyingi huwa anatoa na jibu la kuchagua. Sasa unapoona wito huu umetolewa, Mungu anajua tuna hiari katika kuamua, katika kuchagua kile ambacho tunaweza kukichagua. Sasa unaona, kulingana na hiari hiyo ama uhuru huo, watu wengi wamekuwa wakiutumia uhuru ama hiari yao vibaya. Sasa ndio maana unaona hawa wanakataa wito. Sasa naweza nikalinganisha, wako wengi sana ambao wanaukataa wito pamoja na kwamba wamepelekewa wito, sio wameitwa tu kwa maneno, wameenda na kuambiwa njooni, karamu iko tayari, lakini wanakataa. Wako wengi kwenye kanisa.
Kivipi yani? Kwa sababu tunataka tuufanye huu mfano uonekane real, uonekane tunaishi, yani tuyaone maisha yetu kwenye huu mfano. Watu wanakataa vipi mwaliko? Mwaliko ukoje na watu wanaukataa vipi?
Okay, sasa unaweza ukaona, unaona mfalme huyu anatoa mwaliko, na alipotoa mwaliko watu wale walioalikwa kwanza, walioalikwa unaona wanaenda kupelekewa taarifa, bana, karamu iko tayari, njooni kwenye karamu. Lakini kila mmoja anatoa sababu zake. Ndivyo ambavyo unaweza ukaona na sisi tuna sababu zetu. Tunatoa sababu pale ambapo tumeitwa. Tunaweza tukawa tuko kanisani, lakini tuna sababu zetu, sio sababu ya ajenda ya ufalme, sio sababu ya Mungu kutuita. Tupo kanisani, ndio maana unaweza ukaona Wakristo wengi wanaweza wakawa wako kanisani wameitika, lakini kama vile mwishoni tunaona kabisa hakuna mtu mwenye, hakuna, anaonekana mmoja ambaye hana vazi, lakini pamoja na kwamba yuko kwenye karamu, lakini kuna wako ambao wanakataa kabisa wito. Amekuja Yesu Kristo, anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 12 kuanzia 12 pale anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Sasa unaona kabisa kumbe pamoja na kwamba alikuja na kulikuwa kuna hiari ya kumpokea, kuna watu walichagua kuto kumpokea. Sasa ndivyo ilivyo pia hata kwenye kanisa la sasa, na watu jinsi ambavyo tuna hiari ya kupokea kile ambacho Yesu amekileta kwetu au kitu ambacho Mungu amekileta kwetu. Unajua, ninapokuletea zawadi, wakati mwingine sikwambii nakuletea zawadi gani, lakini najua unahitaji hiyo zawadi. Ni hiari yako kupokea ama kutokupokea. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, ninaenda kwa Baba, lakini atamleta msaidizi. Msaidizi ni kama zawadi. Sasa usipojua kwamba unahitaji msaidizi kama zawadi, kuna namna Mungu anajua unamhitaji Roho Mtakatifu kama zawadi. Anajua kabisa unamhitaji kwa ili akusaidie. Ukikosa, ukishindwa kukipokea hicho kitu na umepewa, maana yake hautapata msaada. Ndivyo ilivyo maana yake kwa watu wengi wakati huu. Mungu anajua kabisa tunamhitaji Yesu Kristo, tunahitaji kukubali mwaliko, lakini wengi tunaukataa mwaliko huo.
Benson, wale walioalikwa walipokwenda kuambiwa walikataa. Tafsiri zinasema hawa ni Wayahudi hawa. Walipelekewa mwaliko wa wokovu wakaukataa. Lakini baadaye mfalme akasema nendeni mkawaite wengine wote hao maskini, waovu na wema na nini, mkawaite hao. Maanake sasa wokovu ukapelekwa kwa mataifa, watu ambao sio Waisraeli, watu wote.
Kwa mataifa.
Unawaambiaje wa mataifa kwa habari ya kupokea au kutokupokea wokovu ambao ndio mwito ambao tunaitwa nao?
Yaani kwa habari ya kupokea na kutokupokea ni muhimu tukaupokea. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wenzetu kama tulivyoambiwa, hawa walifanyaje? Waliletewa ufalme na wakaukataa mwito wa kushiriki karamu hiyo, lakini wakakataa, ikatolewa ikapelekwa kwetu sisi wa mataifa.
Waliletewa mwito wa kushiriki karamu.
Kwa hiyo cha kujifunza kikubwa kwa Wayahudi iwe kama funzo kwa jinsi ambavyo waliitikia kule, waliitikia vibaya, hawakuitikia vizuri, waliitikia vibaya. Yaani kama ambavyo kuna mtumishi neno mmoja ameliweka hapo la hiari. Yaani ni kama hiari ilitolewa, lakini ile hiari yao waliitumia vibaya. Wakaonyesha hali isiyo sawa mbele za Mungu, kama ambavyo Yesu Kristo alikuja akatengeneza ile kalamu, akaanza kutoa mwaliko, lakini wakakataa. Kwetu sisi ambao ni wa mataifa na kama kanisa pia tumepewa huu mwaliko. Anasema kwamba kuna sababu ambazo zilitolewa, aliongea mtumishi,
Hazikukidhi vigezo, zilikuwa sababu ambazo Hazina mashiko.
hazikukidhi vigezo, Yani hazina mashiko, ni kama zimejaa, zinaweza kutumia maneno dharau,
Ni kama unathamini sana mambo ya dunia kuliko mambo ya ufalme.
mambo ya dunia hii kuliko mambo ya ufalme. Ndivyo walivyofanya hata Wayahudi. Kwa hiyo tunachoomba kwa Kristo ni kwamba tusithamini sana mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia hii.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo unaweza ukasema kwamba ni kama vile Yesu kuandaa karamu au yule mfalme kuandaa karamu, ni kama vile ambavyo Yesu amekuja, amegongomelewa pale msalabani, ameteswa, amepigwa, akazikwa, akafufuka, alafu anaambia jamani, kila kitu mimi nimeshamaliza, chukueni basi huo wokovu kwa ajili ya dhambi zenu na nini, alafu mtu anakataa.
Msalabani ndio amehubiri kweli kweli. Yeah.
Nakataa.
Unaiona hiyo katika sura kama hiyo?
Ya kabisa. Kabisa hiyo inaonekana kabisa, yaani mambo yote yamekwisha kukamilika, alafu mtu anaambiwa, lakini mtu bado anafanyaje?
Kamilika.
Anakataa.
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 Unawaambiaje watu ambao wanakataa wokovu kwa sura hii wakati kila kitu kimeshaandaliwa, alafu yeye anaona kwamba mapenzi ni muhimu zaidi kuliko kupokea wokovu, au mambo ya kutafuta mambo ya dunia hii na anasa ni muhimu kuliko.
Kuliko kupokea wokovu.
Ujumbe wako ni nini?
Waibrania anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Hilo ni swali.
Hilo ni swali.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu?
Tutapataje kupona wokovu mkuu? Kwa hiyo hakuna namna tunaweza kupona tusipoujali wokovu. Kwa hiyo maana yake onesha kuthamini, onesha kujali wokovu ambao haujatoa gharama, umepewa bure. Hakuna alitoa gharama ya kwenda kwenye mwaliko kule, ameenda yani umekuja kuitwa na umeletewa kila kitu, kila kitu kipo. Kwa hiyo tumepewa wokovu bure. Ni lazima tuoneshe kwamba tunauthamini huo wokovu. Ni lazima tuoneshe tunajali kitu ambacho Yesu Kristo alikuja nacho kama mwaliko kwenye maisha ya mwanadamu.
Hili swala la kutoa visingizio hili mi nimeoa, mi sijui na ng'ombe, hili unalitazamaje katika sisi ambao tuko tayari kwenye ufalme, tuko kanisani, unaambia mtu mkesha, anakwambia oh, nimechoka, sijui bwana, kuna changizo hapa la ujenzi wa nyumba ya Mungu au kununua spika, anakuambia sina pesa, wakati jana alikuwa anakula nyama choma na hii unaitazamaje hii?
Haji. Hii hali ipo na ni hatari. Visingizio hivi ndio maana tumesema kwamba yani Yesu alitoa mfano ambao kwa kweli upo mpaka kwetu sisi leo na unaishi kabisa.
Unaishi
Kwa hiyo kuna visingizio mtu haji
Mtu haji maombi, lakini ukimsikiliza sababu zake,
hazina mashiko.
haji kwenye semina sababu, haji kwenye mikesha, ukimsikiliza sababu,
Ukimsikiliza hazina mashiko. Nimkumbuke siku moja baba alishai kusema kwamba yani ikitokea sijui kuna party ya nini huko, yani huyo mtu la birthday party, huyo mtu lazima aende, hawezi hata kidogo
birthday party, hawezi kutoa udhuru.
Na atachagua nguo nzuri sana.
huyo na atajiandaa hata kama kazini ataomba ruksa kwamba bwana, mimi kuna siku fulani fulani.
Ruhusa.
Hayo ni mambo ya ulimwengu huu, lakini linapokuja kwenye swala la ufalme watu wanatoa udhuru, na ni hatari sana kwa kanisa, kwa sababu kama tusipozingatia, ninachokiogopa hapa, unaona baada ya wale walioalikwa kukataa, akasema sasa nendeni mkakusanye mji. Ni hatari kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine kama ni kwenye nafasi kwa kanisa, kwa mfano mtu labda ni kiongozi au mtu labda ni mshirika mahali, anakuwa anaalikwa kwenye mambo ya msingi ya husuyo ufalme, alafu anakuwa anatoa sababu ambazo hazina mashiko. Iko sawa tu, Mungu atakata hiyo.
Njoo kwenye maombi, umetoa sababu.
Umetoa sababu.
Njoo kwenye semina, umetoa sababu.
No, umetoa sababu. Yeah.
Mtolee Mungu kwa ajili fulani, umetoa sababu.
Umetoa sababu.
Sasa wewe ufalme wa Mungu kwako ni kitu gani?
Si kitu kabisa. Si kitu kabisa.
Kote
Naam.
hawa jamaa hawa waliokataa wito wa mfalme, ule mstari wa 7, mfalme alipeleka majeshi kuwaangamiza na kuteketeza mji wao.
Naam.
Kwa nini mfalme alifanya namna hiyo? Kwani kuitikia wito si ilikuwa ni hiari? Kwamba umenialika mimi nina hiari. Kwa nini unadhani mfalme hakuwaacha watu watumie hiari yao, lakini alienda akauteketeza mji alafu akawateketeza na wao? Unadhani ni kwa nini?
Niweke huo mfano, sichukue rais aliyopo madarakani wakati huu, mama yetu Samia Suluhu Hassan anakupa mwaliko, anasema uende Ikulu, alafu unaamua kukataa, unamwambia nina mambo yangu rais.
Mm. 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 Mm.
Unafikiri mfalme anajisikiaje?
Mm.
Kwa namna hiyo
Of course atajisikia kudharaulika, kuto kuheshimika, kuto kujali.
kuheshimika. Kwa hiyo maana yake kwa vyovyote vile hawa watu walionyesha kutokujali, walionyesha dharau na walionyesha uasi kwa mfalme.
Mm. Mm.
Na kwa mfalme yoyote unapoonesha uasi ama dharau au kutokujali, lazima kuna adhabu. Na ndiyo ilivyo kanuni ya kimungu tangu mwanzo. Tangu mwanzo unaona, ukisoma kitabu cha Isaya, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, unaona Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli pamoja na malaika zake wakapigana na yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani au danganyaye ulimwengu. Na walipopigana naye wakamshinda. Kipi kikatokea? Akatupwa chini. Ndivyo hivyo anaposema mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Yuda, anasema wale malaika walioasi walifungwa katika giza. Anasema hivyo hivyo Petro. Kwa hiyo unaona kanuni ya ufalme wa kimungu au kanuni ya ufalme wa Mungu, popote pale kunapotokea, wakati wote unapotokea uasi, haki inadai kwa sauti kubwa kutendeka. Na haki inadai kwa sauti kubwa kutendeka kwa namna gani? Kuondoa huo uovu. Kwa hiyo hakuna kiumbe chochote ambacho kina ubora wowote kitakachohasi kinyume na ufalme wa Mungu alafu kisipewa adhabu. Malaika waliasi wakapewa adhabu. Shetani pamoja na malaika zake wote walishushwa. Kwa hiyo vivyo hivyo unaona mfalme huyu anatuma majeshi kwa sababu watu hao walionyesha kudharau na kuasi amri yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kutenda haki. Mungu anatenda kwa haki. Kwanza alikuwa anaonyesha haki kabisa, lakini anaonyesha upendo, anaonyesha kujali, anawatuma watu njooni kwenye karamu, lakini wanakataa. Anaonyesha kuvumilia pia, anaonyesha subira, anatuma tena watumishi, hebu kawaleteni watu hawa, lakini bado wanagoma. Kwa hiyo Mungu anaonyesha namna yake ya ufalme anapotawala, anatawala katika haki, anatawala katika upendo, lakini ni mvumilivu. Lakini ukikosa kuvumilia, ukikosa kuchukuliana na Mungu katika maeneo haya, uwe na uhakika utakutana na adhabu.
Kwa hiyo anachotuambia hapa ni kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme wa upendo, kwa maana Mungu anaita watu wote kwa upendo, lakini ufalme wa Mungu ni ufalme wenye subira.
Wa upendo. Watu wote kwa upendo.
Mungu anakuvumilia, anakuita mara kadhaa, anakutumia watumishi wake mara kadhaa, Bwana njoo, Bwana mche Mungu.
Anawavumilia. Mara kadhaa. Ni kama anakubembeleza vile.
Kama anakubembeleza vile, ndio ufalme wa Mungu ulivyo.
I say.
Lakini ufalme wa Mungu umesema ni haki, umeona, kwa maana ya kwamba atakabiliana na uasi vilivyo.
Na uasi. Yeah, kabisa.
Hiyo dharau unayoionyesha hiyo haitapita namna hii.
Kabisa kabisa. Hiyo ni muhimu sana watu wakalielewa.
Nakumbuka baba alisema kwamba uhuru wa kuchagua hauondoi uwajibikaji.
Kabisa.
Beni, hilo unalisemeaje? Kwamba Mungu kwenye ufalme wake amekupa uhuru wa kuchagua, lakini uhuru ule haukuondolei wewe kuwajibika.
Amekupa kuchagua.
Hii unaisemeaje katika connection na hii kwamba hawa mabwana japo walitumia uhuru wao wa kusema hatuji, lakini hiyo haikuwaondolea kuwajibika, wakakutana na adhabu, mji ukapigwa na wao wenyewe wakafanya nini?
Kabisa. Wakaadhibiwa, wakauliwa.
Wakaadhibiwa. Unaisemaje hii kwa watu ambao wamezoea kutoatoa udhuru kwenye mambo yote ya kimungu, kwamba hiari yao inaweza kuwaondolea uwajibikaji mbele za Mungu?
Hiari yao haiwezi kuwaondolea uwajibikaji mbele za Mungu, kwa sababu kama ambavyo tumesema kusudi la ulimwengu huu kuumbwa na kusudi la sisi kuwepo ni kwa ajili ya mambo ya ufalme,
Mm. Mm. Mambo ya ufalme ya.
Ya usio
ya uhusuyo ufalme. Na katika hilo lazima tumsikie aliye mfalme ambaye ni nani?
Mm.
Ni Mungu mwenyewe, nini anachokitaka.
Mm.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona na ni kitu cha kuogopa ya kwamba Mungu anakupa hiari, alafu katika maamuzi yako yale yale bado anapitisha
Mm.
Hukumu.
hukumu.
Rudia tena hapo.
Yaani anakupa hiari, lakini katika hiari yako ile
Mungu anakupa? Mhm. Mm.
Maamuzi yako.
ile, maamuzi yako yale yale, Mungu bado anapitisha nini?
Mm. Mm.
Anapitisha hukumu.
Mhm. Kwa mfano?
Sasa unaona hawa watu walikataa, lakini Mungu akasema sasa ngoja.
Mm. Mmetumia hiari yenu vibaya.
Mmetumia hiari yenu vibaya. Akapitisha hukumu pale na mambo yakaharibika vibaya mno. Kwa hiyo nachotaka kusema ya kwamba chochote tunachokifanya kama hakihusianishi mambo, yani kama hakileti faida kwenye mambo ya ufalme, Mungu hasa atakapokuja kuhukumu tutajikuta tupo kwenye hukumu mbaya sana na maangamizi.
Mm.
Ndio maana hata kama tutatumia hiari yetu kuamua, lakini bado tutawajibikia maamuzi yetu.
Kwa mfano kama nimetumia hiari yangu, kanisa limetangaza jamani, leo ni maombi, nikatumia hiari yangu kukaa nyumbani au kuendelea na mambo mengine, haimaanishi kwamba sitawajibika kwa hiyo hiari yangu.
Ni maombi ndio. Yaani hiyo utawajibikia.
Mungu anaweza akafungua mlango tu wa maadui kuja kunivamia namna hii, ili uje uone umuhimu wa maombi, si ndivyo?
Kabisa kabisa kabisa. Naam, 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 kabisa kabisa. Unajua saa ingine hatuelewi, ndio maana nimependa sana ile ni ufalme wa upendo. Umeona, unajua wakati mwingine haya yote ni Mungu anatufanyaje? Anatupenda sana. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Karamu, unajua ni mambo yaliyo mema, lakini ni ajabu kabisa mtu anakataa. Yaani mtu anasema hapana. Sasa yatakapokupata, yatakayokupata, utasemaje kwa Mungu? Na kama alikualika semina ukagoma, alikualika maombi ukagoma, kwenye ibada unakuja Jumapili, kwenye ibada unakuja, yani kambini,
Anakualika Jumapili kwenye ibada, unasema nimechoka, jana nilishinda kazini.
Unajua nimependa hiyo, namkumbuka sasa tajiri alipokuwa kuzimu kule, anawajibikia maamuzi yake.
Anawajibikia maamuzi yake.
Lakini Ibrahim anasema kuna manabii kule, wakisikiliza hao hawatafika huko uliko wewe. Kwa hiyo lazima uwajibikie maamuzi yako.
Kwa hiyo cha kusema ni kwamba ni muhimu sana kuwajibika sawasawa na kile Mungu alichotuitia. Yaani kuamua sawasawa na Mungu ili kwenye kuwajibikia yale maamuzi tujikute tunapata faida kabisa.
Kabisa.
Yaani Mungu anasema nimekupa njia mbili, laana na baraka, chagua.
Na baraka ya chagua, uchague baraka.
Lakini mimi nakushauri uchague nini? Uchague baraka. Wewe ukisema uchague laana, yani utawajibikia maamuzi yako.
Haimaanishi hautawajibika, utawajibika.
Utawajibikia maamuzi yako.
Kabisa kabisa
Umepewa hiari, lakini utawajibikia hiyo hiari yako.
Kabisa.
kabisa kabisa. Na ndio maana sasa wakati mwingine unaweza ukakuta watu wanapokuwa wanaamua, yani kwenye kuwajibikia mambo, saa ingine ndio maana tunamuona ni kama Mungu hasemi, kama Mungu tu kama kunyamaza, kwa sababu ndio tulioyaamua, ndio tulioyachagua hayo. Kwa hiyo ni lazima sasa tunawajibikia, na ndio maana tukija kwa Mungu hataanza kutuponya kwa sababu sasa ndio tumeenda. Cha kwanza toba, uliasi, maamuzi uliyoyafanya sawa, hiari ya kwako, lakini ukija hapa kuna kipengele 1 2 3. Ndio maana inakuwa ni shida sana kwa watumishi ambao hii ajenda hawajaishika kisawasawa.
Mimi naogopa sana kwa sababu unajua mfano huu ndio unatuleta tuelewe namna ambavyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi.
Kabisa kabisa.
Hawa mabwana wametumia hiari yao wakakataa mwaliko. Lakini anasema mfalme akatuma majeshi yakapiga mji yakawaangamiza na wao, pamoja na kwamba walitumia hiari yao.
Akatuma majeshi. Yeah.
Mungu ameandaa wokovu na kila kitu. Wewe unasema mimi siwezi kuokoka bwana, mimi najirusha na mambo ya dunia bwana. Mimi Mungu anakuambia sawa hiari yako, lakini namna ufalme wa Mungu unavyooperate kwamba lazima kitu kizito kitakushukia kutokana na nini? Na uamuzi wako wa kukataa kuchagua mambo ya ufalme na kuchagua mambo mengine.
Uamuzi wako kabisa
Kabisa.
Kwa hiyo anaposema pale alipiga mpaka mji, mimi nikawa nafikiria, tunasema, nikawa naileta kwangu, nasema kama ndio mimi baba nimekataa kufanya maamuzi sahihi kwenye ufalme, manake Mungu atanipiga mimi, atapiga familia yangu,
No.
kabisa kabisa kabisa.
atapiga labda kazi yangu, atapiga mpaka nitakaposhika adabu na kufanya maamuzi sahihi kwa habari ya ufalme wa Mungu.
Kabisa.
Mfano kabisa.
Huu mfano ni mtamu sana.
Lakini hii unajua hii dunia sio, sijui ni nini, lakini hii dunia jamani sio ya kwetu. Hii dunia ipo ya mwenye dunia. Na alipotuumba na ameweka utaratibu wa namna ya kuishi kwenye hii dunia. Ndivyo ambavyo kama anavyozungumza habari ya yani kuishi sawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine kama anavyosema baba, yani atakapokuwa yanakupata hayo.
Anyway, Kote watu baada ya wale walioalikwa kukataa,
Naam. Ni kukataa wito.
kukataa wito, mfalme akatuma wakaletwe watu wote huko barabarani. Biblia inasema wema na waovu.
Wema na waovu.
Napenda hii. Hii tafsiri yake nini?
Tafsiri moja kubwa ambayo tunaweza tukaondoka nayo hapo ya wito wa ufalme wa Mungu ni kwa watu wote. Ndio tafsiri kubwa ambayo tunaweza tukaondoka nayo hapo.
Hauchagui.
Hauchagui, unatolewa kwa watu wote. Nimependa huo mfano, yani kwamba watumishi wakaenda kuwachagua, kuwaita watu wote, wema na wabaya.
Wote.
Sasa ukisoma kitabu cha Mathayo 13:47 mpaka 48 pale anatoa mfano wa jua, anasema Ufalme wa Mungu umefanana na juya ambao ulitupwa baharini na ulipotupwa ya kuvulia samaki.
Juya. Juya ni kama ile neti ya kuvulia samaki.
Kwa hiyo ulipotupwa kule ukavua kila aina ya samaki, wema na
Ikaleta vyura, nyoka, nini ikaleta.
kila aina ya kiumbe kinachopatikana kule baharini. Lakini Biblia inasema wale watumishi wale wavuvi sasa wakakaa wakachagua samaki wazuri au wema na wakawatenga wale wabaya.
Nyoka weka pembeni, chura weka pembeni, samaki weka hapa.
Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo hapo. Wanatumwa kwenda kuwaita watu wote, ni wito kwa watu wote, hauchagui.
Hii inamaanisha nini? Maanake kanisani tuna vyura, tuna kenge, tuna nyoka, tuna nini, ndio maana yake, ndio?
Kabisa. Sasa naweza nikakopa msemo wa Waswahili wanasema katikati ya mamba kukosi na nini?
Msafara wa mamba na kenge wapo.
Yaani maana yake kuna kuwepo tuna watu wa namna hiyo, lazima kuna wachawi huko huko. Maana yake ndivyo ambavyo wito wa Mungu unataka, unamuita mchawi, unamuita mzinzi, unamuita mwasherati, unamuita mlevi. Kwa nini? Umsaidie, umponye. Anapokubali, maana yake anakubali kukubaliana na masharti na vigezo vya ufalme. Ndiyo maana ya ufalme. Hauchagui kwamba huyu ni Myahudi, huyu ni Myunani, huyu ni Mpogoro, huyu ni wote, watu wote.
Mtu mmoja aliandika mahali akasema, kanisa sio makumbusho ya watakatifu
Ni hospitali, clinic.
bali ni kliniki ya wenye dhambi, umeona, kuja kupata tiba na nini, lakini sio maonyesho tu kumbukumbu unakuja kuangalia. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema ufalme wa Mungu kwamba unatoa mwito kwa watu wote, njoo wewe mchawi, njoo wewe mwizi, jambazi, lakini ukifika lazima sasa uendane na zile sheria za ufalme ambazo zinakutaka ubadilike, zinakutaka uache uchawi, zinakutaka uache uzinzi, zinakutaka
Watu wote. Kabisa.
Kabisa.
uache hivyo, ili uendane sasa na sheria za ufalme.
Kabisa, yani kabisa.
Sasa Benson, watu walivyojaa ukumbini, waliletwa, si ndio? Vilema, wazuri na wabaya, walivyojaa ukumbini, na mfalme alipokuja, hakutazama kitu kingine chochote, alianza kutazama mavazi, vazi lile la harusi. Akagundua kwamba kuna mtu mmoja ameingia harusini hana vazi, hana vazi. Kwa nini unadhani mfalme alitazama vazi na si vitu vingine?
Alitazama vazi kwa sababu kimsingi mavazi siku zote huwa ni
Utambulisho.
utambulisho. Huwa tunasema yani imebeba taarifa. Taarifa yenyewe ni kukutambulisha. Ndio tunazungumzia mavazi.
Sisi wachungaji tunavaga kola,
Kola.
Bora.
mashati yenye kola, akiona tunajua huyu mchungaji.
Naam, naam. Ukienda kwenye yale sasa sijui vituo wanavitaja wanakojiuza wale wadada, unakuta wana nguo zao maalum, yani unajua kabisa hapa sasa nimeingia eneo gani.
Makahaba. Ukienda hospitali unamkuta dokta kavaa.
Unamkuta dokta kavaa ya kwake. Kwa hiyo unaweza kukuta mara nyingi huwa inatoa taarifa ya utambulisho. Kwa hiyo ni wazi kabisa huyu mtu alipokuwa hana ile vazi, maana yake ndani yake ni wazi kabisa hakutambulika kama ni mmoja wa wanaotakiwa kuwepo kwenye ule ukumbi. Kuwepo kwenye ile shughuli.
Na mfalme akamuuliza, rafiki, umeingiaje humu bila vazi?
Bila vazi.
Ili swali unaliona unalichukuliaje?
Anaposema umeingiaje humu bila vazi, huyu muulizaji kwanza nyuma inaonekana ni mavazi kama wale wengine waliweza kuwa nayo, ni wazi kabisa yalitolewa. Kulikuwa kuna nafasi ya kuyapata yale mavazi. Na ndio maana ni kama alishangaa, we vipi, mbona
Kwamba we vipi? Vazi limetolewa, umeingiaje bila vazi?
kabisa. Maanake kama ingekuwa hajatolewa huyu anayeuliza hili swali asingekuwa na huo ujasiri, kwa sababu ni wazi kwamba kwanza angejua huyu mtu hili vazi angelitoa wapi. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba mavazi yalitolewa. Huyu ndugu ni kama vile ni kama tu alisema acha niende tu. Vazi kwani lina umuhimu gani?
Maanake unataka kusema kwamba mfalme alitoa chakula bure, alitoa sehemu ya kukaa bure, na akatoa na vazi.
Na akatoa na vazi kabisa bure. Lakini watu lakini huyu bwana hakuona umuhimu wala hakujali vyote hayo, yeye akaenda.
Unafikiri Yesu ametoa vazi bure kama huyu mfalme?
Niseme ni wazi kwamba vazi tumepewa na tumepewa bure. Biblia inasema vizuri, mmeokolewa kwa neema bure, lakini wokovu tumepewa bure, na wokovu wenyewe huo unatokana na Yesu Kristo. Ndio maana kitabu cha Warumi 13:14 anasema mvaeni Kristo. Maana yake Kristo ndio wokovu wetu, ndio vazi letu.
Kristo ndio vazi letu.
Sasa vazi hatujanunua. Yesu Kristo amekuja kwa hiari, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu amekuja, kinachohitajika ni sisi kumwamini, kumchukua na kumvaa, na hatujalipia, ni bure tumepewa.
Kumchukua na kumvaa. Sasa kwenye kanisa namna kama ndio yule mfalme, ndio Yesu aliangalia hivi akaona mtu hajavaa vazi. Unafikiri leo Yesu akifika kwenye makanisa yetu haya, makanisa yetu akaangalia namna hii, anaweza kuwakuta watu ambao hawana vazi au hawana Yesu kwa muktadha huu wako ndani ya kanisa?
Wengi sana, wengi sana, kwa sababu kwa muktadha wa mfano wetu anasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Wengi sana. Mm. Ni wengi. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kwa muktadha huo na kwa maneno haya ya Yesu, nisijilishe maneno, kwa maneno haya ya Yesu atakuta watu ambao hawana vazi ni wengi,
Mm. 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 Au ambao tunasema tafsiri yake kwamba hawana Yesu.
hawana Yesu ni wengi, lakini wako makanisani na hawana Yesu.
Mm. Mm. Yule jamaa aliyoingia harusini alikuwa hana vazi, lakini watu walikuwa wakiimba na yeye anaimba, watu wakikula chakula na yeye anakula chakula, watu wakicelebrate na yeye hivyo.
Na anaimba, wanakula chakula na anakula kabisa, anacheza
Na hivyo ndivyo picha ilivyo ndani ya kanisa, kwamba mtu yuko anafurahia mziki, anafurahia neno, lakini hana Yesu, hana vazi.
kanisani. Kwaya Yesu na
Mtu mmoja akasema, Beni, makanisa sasa ya watu waliookoka yana watu wengi wasiookoka kuliko waliookoka.
Kabisa kuliko walio.
Unadhani hiyo ni kweli?
Hiyo ni kweli. Nakumbuka siku moja baba alihubiri kitu kimoja nilikipenda sana, kwamba sasa hivi wanaopotea tu sio walio nje, hata ndani watu wale wanafanyaje?
Mm. Mm.
Unapotea.
Wamepotelea huko kwa ndani.
Wanapotelea huko huko ndani.
Mm.
Ndio ambayo tunaiona sasa, kwa sababu unajua Paulo mtume alijaribu kuiweka sasa hivi, mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kale na mvae mtu mpya.
Mm.
Mpya, yes.
Kwa hiyo sasa kama tupo ndani ya makanisa lakini bado tunapozungumzia utu wa kale, manake ni yale matendo, tabia hizi zile na tuvae zile za Kristo Yesu.
Tabia hizo za. Mm.
Kwa hiyo kama ndani ya kanisa kama ambavyo tumesema tunafurahia mziki, tunafanyaje, tunahubiri kabisa, kumbe hatuna vazi.
Wengine tunahubiri kumbe hatuna vazi, tunapiga gitaa hatuna vazi, tunapiga kinanda,
Hatuna vazi. Hatuna vazi.
Hauna vazi.
tunaimba kwaya.
Hatuna vazi.
Yesu tuhurumie.
Kabisa. Unajua ndio maana Yesu alisema hivi, sikuwajua ninyi, anasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi.
Mm. Manake walikuwa wanatoa unabii kumbe hawana Yesu.
Walikuwa wanatoa unabii, hawana Yesu ndani, maana yake hilo vazi.
Jina la Yesu. Hawana Yesu.
Ndio maana lakini
Wanafanya miujiza.
Hawana Yesu.
hawana Yesu, na Yesu ndio vazi lenyewe. Kwa hiyo ndio maana unakuta Paulo mtume alihimiza sana, akasema sasa ndio maana najitesa sana mwili wangu nisije kuwahubiri wengine alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa.
Alafu mimi nikawa mtu wa kukataliwa kabisa.
Aliongea kwa uchungu sana. Kwa hiyo kama tupo ndani ya kanisa na vazi linatunzwa, linatunzwa kama ambavyo mtu anavyotengeneza nguo yake nyeupe safi, hataki hata doa liingie pale.
Unadhani kwa nini huyu mtu aliingia bila vazi? Kwa nini?
Huyu mtu hakujali, aliona tu ni kama tu sasa hii ni mambo ya kawaida tu.
Kwa sababu kashaingia ndani, kwa hiyo akaona
Keshaingia ndani, kwa hiyo kaona ni kawaida tu, ni kama Wakristo tu ambavyo wapo leo. Kwa hiyo unasema mtu yupo tu kanisani kwa sababu ni kanisani, na ile jina tu kwa sababu sasa ni jina, kwa mfano kama ni Pentecoste au kama hapa anasema nasali PCT bwana, ni kanisa la kiroho.
kanisa la kiroho,
Kwa hiyo sasa, lakini kwa kabisa hana hajali kuhusu kupata lile vazi ambalo ni vazi. Unakuta mwingine kazaliwa bado kwenye familia, mama kaokoka, baba kaokoka, yeye sasa kwa sababu tu ile familia inaitwa ya waliookoka, na yeye anadhani tu sasa ndo vazi.
na yeye anadhani ana vazi, kumbe hana vazi.
Hilo ni vazi la baba, hilo ni vazi la mama.
Mm.
Inawezekana vazi la baba lisikutoshe, vazi la mama lisikutoshe, lazima uchukue vazi la kwako ulivae. Yeah.
Mhubiri mmoja akasema Yesu hana wajukuu. Hana wajukuu.
Wakati anazungumza nikaa nafikiri hapo, unajua unaweza ukawa kanisa la kiroho lakini usio wa kiroho.
Yeah, kabisa kabisa.
Usio wa kiroho exactly.
Na hiyo mara nyingi ndio tunaiona sana sana, na ni hatari kubwa mno.
Mm.
Yaani ni hatari kubwa sana sana.
Kwa nini unadhani yule bwana hakuwa na vazi na wala hakuhangaika kwa vazi? Na hiyo una relate vipi na hali ya kanisa sasa?
I say, kwa namna ambavyo ninafikiri huyu ndugu hakuwa na vazi.
Mm.
Sasa unaweza nikarudi kule kule, ni kama vile aliona mimi nishaingia kwenye sherehe, nishaingia na kula chakula vizuri, kama wengine wanacheza na mimi nacheza, kama wengine wanakunywa na mimi nakunywa, kuna haja gani sasa ya kuvaa vazi?
Mm. Mm. Ya kuvaa vazi.
Aliona haina haja ya kuvaa vazi kwa sababu na yeye anaonekana kama wengine na anafanya kama wengine wanavyofanya.
Aise, kwa hiyo unaitazamaje hiyo kwenye kanisa?
Ndipo ambapo tunaweza tukaona kwenye kanisa tuko wengi. Tunaweza tukawa na kanisa la watu 1000, kanisa la watu 200, kanisa la watu 300, lakini kwa sehemu kubwa tukafikiri wingi wetu ndio unaotupeleka moja kwa moja mbinguni, kitu ambacho sio, au wingi wetu ndio unaotufanya kwamba ionekane sisi tumeokoka, kitu ambacho sio.
Kwa hiyo Yesu anachosisitiza hapa ni kwamba ufalme wa Mungu unashughulika sana na mtu kuvaa vazi rasmi lile la tukio.
Vazi rasmi la tukio kabisa.
Umeona? Na vazi letu la tukio ni Yesu Kristo, ndio sare yetu.
Yesu mwenyewe ndio sare yetu, ndio utambulisho wetu.
Na wapenda wakina mama wanaopenda penda sare kwenye kila harusi, bila sare hajaenda kwenye hiyo harusi.
Vikoba wana sare zao.
Vikoba sare, wataelewa vizuri.
Hii wataielewa vizuri sana. Hii wataelewa vizuri na wataona umuhimu. Na kama kuna mmoja hana vazi lazima tu alitafute, ataelewa
Yesu ndio sare yetu.
Yesu ndio sare.
kabisa.
Tunataka kuhubiri, lazima tuvae sare
Sare.
Na
ambayo ni Yesu.
Yes.
kabisa
Tunataka tupige kinanda, lazima tuvae
Sare
lazima tuvae
sare Yesu.
ni Yesu. Sare ni Yesu.
Tupige gitaa, tuvae sare Yesu Kristo.
Sare ni Yesu. Sare ni Yesu.
kabisa, tuvae
Tuje kanisani, Yesu ndio sare.
Yesu ni sare. Unajua, nimeona kuna makanisa mengine huwa wanashona pia na sare za kanisa lao, yani kwamba bwana, sisi tukiingia tunataka tuvae dark blue tu. Ni nzuri, sikatai, lakini unawezekana watu wanaweza kavaa vile, lakini hawana
Hawana Yesu,
hawa
Yesu ndani,
hawana Yesu.
na ni kama duniani tu watu wanazingatia mambo haya, vipi huko juu?
hawana Yesu.
Huko juu.
Mungu atusaidie sana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Kabisa.
Na mfalme aliamuru. Unajua ile mara ya kwanza tuliona wale waliokataa. Alituma majeshi wakaenda wakawashughulikia. Lakini hapa pia tunaona mfalme anaamuru sasa huyu aliyekwisha ingia ndani. Wale wa mara ya kwanza hawakuwa hata wameingia kwa sababu walikuwa wamekataa mwaliko kabisa, lakini bado walishughulikiwa. Huyu ameshaingia kwenye ukumbi, lakini mfalme anapomuona kwamba hana vazi, anatoa kauli ya kimamlaka kwamba mfungeni huyo, kwa sababu alipomuuliza rafiki, umeingiaje humu bila vazi? Jamaa hakuwa na maneno ya kujibu, umeona.
Jibu lolote.
Kwa hiyo akasema mfungeni, mkamtupe huko nje, ndiko kutaka kuwa na kilio na kusaga meno.
Na kusaga meno.
Na huyu jamaa humuoni akibisha, humuoni akijitetea, humuoni akilaumu mtu, unadhani ni kwa nini?
Nafikiri alielewa kosa lake kwa sababu ile kunyamaza kimya na unakosa majibu ya kujibu, maanake umeelewa kabisa kwa kweli hapa kuna namna sijakizi vigezo. Kwa hiyo maanake tayari moja kwa moja ni kama alishalielewa kosa lake ya kwamba nilipaswa kuwa na vazi, kila kitu kilikuwepo hapa, wenzangu wamechukua, kwa nini mimi? Maanake ni kama vile nilipuuza. Sasa unapoonesha kupuuza, utapuuziwa na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana usipuuze unapopewa masharti, unapopewa vigezo, vizingatie, kwa sababu vitakuweka kwenye usalama mkubwa sana.
Huyu una cha kujazia hapo kwa
Hakubisha, hakujitetea, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amezungumza kujua kitu ambacho kosa lake ni lipi, lakini pia ni kwamba kama ambavyo tumetoka kuzungumza kukosa lile vazi, maana yake huyu ndugu maisha yake kabla ya kuingia kwenye ukumbi hayakuwa, na alipopata nafasi ya kuingia, tunazungumzia kuna ile nini,
hakujitetea. Alipewa fursa
Ya kubadilika.
alipewa fursa kubadilika, hakuitumia fursa ile toba ya kweli ndani kwa sasa tunapozungumzia kwa sasa ya ile toba ya kweli inayoweza kuliondoa lile vazi la kale na akapata hili vazi ambalo ni Yesu Kristo.
lakini hakuitumia fursa. Yep.
Huyu mtu alikuwa hana. Kwa hiyo kwa kanisa la sasa
Lakini fursa alikuwa nayo.
kabisa fursa alikuwa nayo
Kwa hiyo maana yake unasema nini? Maana yake kuna watu wako kanisani wamepewa fursa ya kutubu lakini hawaitumii hiyo fursa.
ya kutubu, lakini hawaitumii hiyo fursa kumkubali Yesu, lakini wanailisha ailisha.
Wamepewa fursa ya kumkubali Yesu lakini bado wanaahirisha ahirisha.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona katika mazingira hayo ni hatari, na atakuja bwana wa kanisa ambaye amekwisha kutoa nafasi ya kuvaa hayo mavazi, atauliza kama ndugu ambavyo aliulizwa, ndugu umeingiaje? Na nje watu watatoka tu wengi sana.
Yesu ataulizaje hilo swali? Hilo swali la msingi sana. Ataulizaje?
Ndugu rafiki,
Rafiki,
Umeingia
umeingiaje humo
umeingiaje humu bila?
bila
bila vazi?
Oh, mi nilikuwa nahubiri. Rafiki, umeingiaje humu bila vazi?
Umeingiaje humu bila vazi?
Oh, baba, mi nilikuwa napiga gitaa.
Kabisa.
Rafiki, vazi liko wapi?
Umeingia liko hapa.
Kabisa, swala ni vazi.
Na unajua ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu hapa lazima tulinganishe na tunapozungumzia wokovu. Kama tunaposema wokovu makubwa matatu mambo mayo kwamba tunapozungumzia wokovu lazima uzungumzie toba ya kweli.
Aha.
Maana yake inaoleta mabadiliko ndani.
Mabadiliko ya.
Lazima uzungumzie mtu kumwamini Yesu Kristo mwenyewe, kumvaa maana yake. Lakini lazima kuzungumzia mtu kumtii Yesu Kristo, kumheshimu au kuishi sawasawa na kanuni za ufalme. Sasa muamini yoyote au Mkristo yoyote ana sehemu kubwa tatu. Tunaposema huyu mtu ameokoka ama amepokea wokovu, lazima awe na maisha ya kale yale, lazima kuna kumbukumbu ya maisha aliyokuwa nayo nyuma, lakini lazima tujue alikutana vipi na Yesu Kristo.
Yes.
Lakini baada ya hapo lazima tuone mabadiliko baada ya kukutana na Yesu Kristo. Ndio maana unamuona Paulo mtume amekuwa akieleza historia yake vizuri. Kwanza hapo nyuma nilikuwa Farisayo, nilikuwa mtu nalitesa na kuliuzi kanisa, nilikuwa mtukunaji, nilikuwa muuaji.
Nilikuwa mtukanaji, aliliudhi kanisa.
Lakini anaeleza namna alivyokutana na Yesu Dameski. Anavyoeleza pale, hakuishia pale, akasema sasa. Maana yake ndio unaona anasema kwenye kitabu cha Filipi 3:8 anasema sasa nimehesabu yote yale ya zamani kuwa kama mavi ili nimpate nani? Nimpate Kristo. Maana yake unaona huyu mtu maisha yake yamebadilika sasa hivi. Ni chombo kiteule cha Bwana. Alikuwa mtukanaji, lakini sasa si mtukanaji, sasa anafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo muamini yoyote, unapokuwa na vazi, unapokuwa umepata wokovu, ni lazima tuone hayo mabadiliko ndani ya mtu. Ndio maana huyu, maana yake hakuonekana, pamoja na kwamba amepewa wito, lakini hakuonekana na mabadiliko ndani yake.
Ameitikia
Lakini ameitikia wito, kaja harusini, hana mabadiliko, vigezo, hakukizi vigezo.
wito, kaja harusini, lakini hakufuata vigezo vya
Kwa hiyo unaona yuko tofauti na wenzake kwenye sherehe, kwenye karamu. Kwa hiyo lazima haki pia ilikuwa inatendeka pale kumtoa, kwa sababu wewe unaonekana si miongoni mwa sherehe hii, hauna utambulisho unaokutambulisha wewe kukaa kwenye hii sherehe.
vazi. Ni utambulisho.
Vazi ni utambulisho.
Unakuja kanisani, umekubali wito, lakini hutaki kwenda na vigezo vile vya ufalme.
Ndio
Na kabisa, na niseme tu kwamba tukitoka huko maanake ni kama mtu tu huko nje, kama ambavyo tumesema kanisa ni kama hospitali.
Mungu atupe kuelewa hii.
Unatoka huko unaitikia wito, ukishakuja kanisani, kwa tulioko kanisani ni lazima tukishakuwa kanisani, yani tusiishie tu kuwapo kanisani, hebu tusikilize utaratibu ili tuweze kupata haya mavazi.
Unaitikia wito.
Ni hatari sana kama tutakutwa humu kanisani alafu yani nasikitisha sana.
Mimi lile swali naliogopa sana lisije likanifikia mimi. Lile swali naliogopa sana kwamba yani Yesu ndio siku ile ya karamu aje niambie rafiki,
Yeah.
mbona una vazi?
umeingiaje humu bila vazi? Oh, Mungu nisaidie nisiwe mmoja wapo.
Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Huyu jamaa ambaye aliingia kwenye harusi alafu hana vazi, anawakilisha watu gani kwenye kanisa nyakati zetu za sasa?
Ni watu ambao wana kama ambavyo tumesema wanawakilisha ni watu ambao wapo ndani ya makanisa lakini hawataki mabadiliko,
Lakini hawataki mabadiliko.
Yeah.
wameng'ang'ania hali yao ya kale. Tunapokuwa tunaingia kanisani, sio kwamba tu Yesu akija sasa walioko kanisani wote wanaenda, hapana. Kanisani wakishaingia maana yake tunapata msaada wa kubadilika. Ndio sehemu mojawapo ya kanisa. Ndio maana yake tunapokea, ndio maana kuna neno linahubiriwa, kuna mafundisho na kuna ili kupokea ule uwezo tuweze kufanyaje, tuweze kubadilika. Kwa hiyo sasa maana yake kama huyu ndugu atufundishe leo ya kwamba tunapopata nafasi ya kuingia kwenye makanisa lazima tutafute sasa badiliko, tumfananie Kristo.
Na huoni kwamba huyu jamaa huoni kwamba alikuwa anatoa mfano mbaya sana wa kuwashawishi wengine wawe kama yeye.
Wanaita masiala.
Kwamba asema yani mwingine akiona anasema kwamba mbona yule hana vazi lakini
Ujumbe
Hiyo anaimba kama
anaimba kama sisi, anakula sisi, alafu mwingine na yeye akatoa vazi lake. Huoni kwamba kwenye kanisa kuna watu kama hawa ambao wako hawataki kubadilika, alafu na wao wanawa influence wengine, wanawashawishi wengine na wao wakatae mabadiliko.
wanakuwa ushawishi.
Hii unaisemeaje kote?
Kwa kweli ni kitu kibaya sana, na kwa bahati mbaya ninaweza nikasema Tunaweza tukawa tuna watu wengi wa namna hiyo sana kwenye kanisa, watu ambao wana ushawishi mbaya kwa wengine, pamoja na kwamba kuna watu ambao ni wazuri ndani ya kanisa, lakini wakajikuta pia wanazidiwa ushawishi na watu wale ambao hawana vazi la Kristo, pamoja na kwamba ni miongoni mwa kanisa, lakini hawana vazi.
Mm. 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 Mm.
Hili tunaweza tukaliona kwa upana sana kwa namna ambavyo kanisa liko kwa sasa hivi. Nimekuwa nikirudia na kusema sana kanisa hili, naona Yesu Kristo anasema kwenye kanisa la Laodikia ni watu ambao tuna asili ya vuguvugu ndani, yaani hatujaamua ndani. Wako watu wengi wa namna hiyo ndani ya kanisa, hawajafanya maamuzi ya kweli ya kumpokea Kristo ambaye ataleta mabadiliko kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
Wamebaki kwenye eneo la uvuguvugu. Kwa hiyo kwa maana hiyo wanawavuta wengi. Wako kanisani Jumapili, Jumatatu, lakini Jumatatu, Jumanne utawakuta sehemu nyingine, sehemu ambazo hazina utukufu kabisa.
Mm.
Alafu hao ndio wanakuwa ushawishi kwa wale waliokuwa kanisa, kuharibu wengine wale wazuri.
Kuwaharibu wale wazuri.
Unajua mimi niseme samani kwenu ninyi wachungaji leo, lakini zamani kuwa mchungaji,
Mm. Mm, mm, mm. Mm.
yaani ukiambiwa mtu ni mchungaji, kwanza sio kazi nyepesi.
Mm. Mm.
Huyu mtu kaokoka,
Ni kazi ya heshima
yani jinsi wanavyoitikia ni yani sasa huyu kaokoka anatazamwa kwa jicho la tofauti kabisa
Mm.
kabisa kabisa
Mm.
huyu. Lakini leo hii
Ukisema umeokoka hata mtu ashtuki.
yani hata mtu ashtuki
kabisa.
Mm.
yani kabisa, unaona tuna ndio maana sasa kama ambavyo umesema ni kuna watu wanakuwepo hapa wanatoa ushawishi ambao mbaya kwa wengine.
Mbaya.
Unaweza kukuta mwingine kama fulani amekuwa na kanisa na mimi kama fulani, unakuta sasa inakuwa yani ile
Sasa Benson, tumesema hapa, tulichukua kauli ya yule mwanafilosofia mmoja aliyesema kanisa ni kama hospitali, kama kliniki. Na hospitali kuna mambo mengi ndugu yangu. Unaweza ukaenda kule una ugonjwa, ukatoka kule una ugonjwa, umeambukizwa, si ndio?
kabisa. Sahihi kabisa.
Ndio maana wengine wanavaa maski hospitalini.
Protective gears.
Ukifika kule ushikishiki maukuta ovyo, umeona?
Kabisa.
Ukiona mtu kafanya unataka unajikinga. Kwenye kanisa watu wanaelewa mambo haya kwamba humu ndani tuna wagonjwa na wenye afya. Kwa hiyo kama mimi nina afya niweze kujiprotect na wale ambao hawana afya ili wasiniambukize magonjwa yao.
Kabisa.
Hii unaisemeaje kabla sijaja kwako kote? Kwa sababu wengine atajikuta kwamba alikuwa na afya, Mkristo mzuri, ila ameambukizwa ugonjwa wa uasherati kwa sababu hajachukua.
Hii
Hii unaisemeaje?
yani humo humo kanisani. Ndio maana Yesu unajua hii ni kweli na ni hakika kabisa.
Mm.
Ndio maana unapokuwa kanisani kama ambavyo umesema kweli, kuna watu wanatoka huko wana hali mbaya, yani wana hali mbaya kweli kweli, mahututi.
Mm. Mm. Mahututi
Wengine hata hospitalini, wengine wanakufia hospitalini huko huko na mambo yanaharibika.
wanakuitia hospitalini,
Wengine wagonjwa, daktari anasema kwa kweli huyu wengine dosi mwingine anasema jamani, huyu sasa hivi
wengine wanaendelea na dozi. Mm. Unamuona kama kapona pona, lakini kumbe ana kaugonjwa.
kumbe bado ana kaugonjwa.
Mm.
Hiyo ni kweli. Na ndio maana unakuta leo hii mtu anazungumza anasema nimeingia kanisani katoka na mimba huko huko kanisani.
Mm.
Ameingia alikuwa yuko tu sawa sawa, kuna tabia ambazo kaenda kuzikutia kule kule ndani ya kanisa ambazo ni mbaya sana.
Kanisani. Mm. Ni mbaya sawa.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuja kanisani hasa zaidi, na ndio maana kama ni kufuata mashauri mazuri kabisa ya kiongozi, kwa sababu kiongozi ndiye anayejua watu wote wote ndio wanawajua kabisa.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Ni kama daktari anasema huyu bwana yuko 1 2 3 1 2 3, kusikiliza kwanza kwamba bwana huyu mtu kwenye mahusiano weka mipaka tafadhali, huyu mtu 1 2 3, mimi ndio ninaowajua wote.
Mm.
Kama yule mtu anao nia ya kweli ya Kristo ni lazima, ndio maana Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine wengi waliingia kule ndani wakaharibika kule kule ndani. Hata Paulo mtume alikutana na hiyo kazi, anasema ninyi nani aliyewaroga? Maana yake mwanzo yani waliingia wakaa kama wazuri wazuri, tena walivyoingia kule ndani wakarogwa huko huko ndani.
Wakalogwa huko huko ndani.
Kwa hiyo unashangaa mtu anakuja ndo analogeka huko huko. Nashangaa sasa huyu mtu anakuwa mbaya sasa, mnamgeuza kuwa kama mtu wa ufalme. Akishakuwa mwana kama wa ufalme, sasa anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko hatari.
Sasa mtumishi Beni, kwani unapokuwa tunasema hospitalini, ukimwangalia mtu tu unaweza ukajua huyu ana kadalili ka ugonjwa, umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukachukua jitihada. Tunapokuwa kanisani, wewe ukimwangalia mtu na anavyoongea, anavyovaa, huwezi ukajua huyu ana kaugonjwa kama kamebakibaki kaugonjwa kauzinifu uzinifu hivi, kwa hiyo nikimkaribia karibia anaweza akaniambukiza.
Yeah.
Huwezi kuwa na utashi wa namna hiyo. Au ukimwona mtu maneno maneno mengi sana, na Biblia inasema kwenye wingi wa maneno hapakosi kuwa na dhambi, huwezi kuona dalili za namna hiyo ukajitenga tenga hivi. Hii
Hiyo ni dalili mojawapo ya kujua kabisa hapa bado kuna shida, na nikifanya mchezo hapa na mimi naingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine ni sasa kuna nguvu ya uovu ambayo inakuwa inaingia. Unajua wakati mwingine mtu kama akiwa bado ni mgonjwa, anaumwa na akaenda kukuta zile dalili, kuna ile unajua kuna ile kule kukataa kwanza kujua kanisani hasa kaja kwa ajili ya nini?
Mm. Mm.
Kaja kwa ajili ya kupona. Ni, kama ni ugonjwa wa uasherati, zinaa na machafuko mengi, chuki, wivu, hasira ya fitina, yote ni magonjwa.
Chuki, wivu, hasira, fitina, hayo yote ni magonjwa. Mm.
Kama hayo alikuwa nayo, cha kwanza kwanza, hebu aelewe amekuja kanisani kwa ajili ya kupona kitu kama hicho, ili kwamba awe sawa.
Mm.
Anapokutana na mtu wa aina hiyo, kwanza tu ajue na yeye huyo mtu anahitaji msaada, mgonjwa mwenzangu huyu.
Mm. Mgonjwa mwenzangu. Mm.
Kwa hiyo sasa, kama wanapata nafasi ya kukutana, hebu washauri, unaponaje hapa?
Mm.
Kweli kuna hii shida. Lakini pia ukishaona kuna mtu mwingine haelekei, kwa sababu kuna watu wengine pia hawataki kuelekea kupona kwenye hilo jambo, wapo tu pale kwa ajili, na ni furaha yao kuona kabisa anatimiza uasherati na Mkristo, anatimiza uasherati na mtu ambaye kaja anataka kupata nini huo msaada, anakuwepo tu pale, ni mhubiri, ni mwimba kwaya, ni mshirika tu, unamwona kabisa yupo
Kama ni kwenye ugonjwa wa HIV wanasema, wakati mwingine wanasema ni carriers. Wao wamebeba, wanasambaza tu.
wanasambaza na ni hatari sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kwanza mtu ajue anapokuja kanisani nini kilichomleta na kilichomleta ni kitu gani. Na ndio maana neno linapokuwa linahubiriwa, ndio maana Paulo mtume kuna mahali alisema hivi, muonyane ninyi kwa ninyi.
Mm.
Kwa hiyo naposema bwana, hiki kitu sio sawa, kitu sio sawa. Lakini vinginevyo, yani mtu saa ingine unaweza ukatoka huko salama huko, ukiingia huku ndio unaweza kukutana na shida kweli kweli.
Mm. Kwa hiyo una lipi la kuongeza?
Nachotaka kuongeza ni kitu kimoja sana, kitu kimoja tu, hasa kwa wale ambao wameitikia wito na ni wateule.
Mm.
Biblia inasema, nataka nisome hichi kifungu cha maneno, soma kitabu cha waraka wa pili wa Petro 1:10 na 11, anasema kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Mm. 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 Jitahidini kufanya imara
Jitahidini kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
kwenu. Mm-hmm. Ah. Kama.
Alafu anasema maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Ndicho ambacho nataka nikiseme, hasa kwa watu ambao tumeitikia wito na watu ambao wameitikia wito na wamekuwa miongoni mwa wateule, maana yake wamemkubali Yesu Kristo na wamekubali kubadilika na wamekubali kuishi kabisa maisha ambayo yanamwakisi Kristo kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
Ni muhimu sana kujitahidi sana. Biblia inasema jitahidini katika mwito wenu, kuitwa kwenu na uteule wenu.
Mm. Mm.
Mkijitahidi sana katika hayo, Biblia inasema mtaruzukiwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndivyo ambavyo anaandika pia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nafikiri Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 27, anasema basi ndugu, angalieni mwito wenu, angalieni kuitwa kwenu.
Mm.
Paulo anasisitiza hapa, angalieni sana kuitwa kwenu.
Mm.
Ni muhimu sana. Umeitwa, umeitika, zingatia vigezo, masharti, jitahidi kutembea kwenye ule wito sawa sawa.
Mm.
Kuna mahali Paulo alisema ya kwamba lakini ndugu, habari imeenea kwamba kwenu kuna zinaa mbaya, sio kwa wako hata kwa mataifa.
Mm. Mm.
Alafu akasema hivi, nanyi mwajivuna wala hamsikitiki, ili mtu wa aina hiyo atolewe miongoni mwenu.
Mm.
Sasa Paulo alikuwa na sheria kalikali kidogo, anasema kwa sababu kuna mahali alisema
Kuna mambo ya zinaa lakini hamsikii vibaya ndani
Hamsikitiki,
hamsikii vibaya ndani ya kanisa wala hamsikitiki.
ya kanisa.
Alafu tena kuna neno moja alisema hivi, tena mwajivuna.
Mm.
Mimi nimetembea na yule, mimi nimetembea na yule, mimi nimefanya hivi. Mnajivuna, mnasikia fahari katika hayo, na mko ndani ya kanisa mnasikia fahari.
Mm.
Yani ni kama usipo, yani ni kama kuna dada anakuwepo kanisani au mvulana anakuwepo kanisani, yani ni kama hujafanya nini, ni kama zina, unajisikia vibaya hivi, kwa nini? Yani wewe nimemkosa, imekuwa kwaje, imekuwa kwaje? Maana fahari yako, kujisikia kwako furaha ni kutaka mpaka utimize. Paulo mtume anasema wala hamsikitiki. Sasa akaongea sentence moja ngumu sana, akasema mtu kama huyo hata kama mkuongea naye, anasema mimi mwenyewe hata kama sitakutanika pamoja na ninyi, alipokuwa anazungumza swala la maadili, anasema sipo pamoja na ninyi kwa jinsi ya mwilini, lakini mtu kama huyo nimekwisha kumhukumu.
lakini nimekwisha mhukumu mtu huyu.
Kwa hiyo tunaona wakati mwingine sasa mambo tunachukulia ni kama kwa wepesi sana.
Mambo ya ufalme yanadharauliwa.
Na ndio maana akasema pale, heri wenye huzuni, kwa sababu hao watafarijiwa.
Heri wenye huzuni
Kwa sababu huzuni anayozungumzia pale ni ya kusikitikia dhambi, yani kujuta kwa sababu, yani kwa nini haya mambo yanafanyika kanisani, kwa nini zinaa hii inatajwa kanisani?
ya kusikitikia dhambi. Kabisa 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 kabisa,
Lakini ile huzuni hatuna, yani kwenye dhambi tumekuwa na kicheko kuliko huzuni.
hatuna kuliko huzuni, unacheka.
Yani unafanya dhambi alafu unacheka, unachekelea. Eh?
Unajua, ndio maana Paulo alisema kwenye nyaraka yake moja, samani alisema hivi kwamba aliandika nyaraka iliwahuzunisha sana wa Korinto. Akasema ile nyaraka niliyoandikieni iliwahuzunisha, alafu akasema sijuti, kwa sababu iliwahuzunisha hata mkafanya bidii katika toba na kujishughulisha sana katika mambo ya Mungu. Leo hii mnafurahi ni kwa sababu ile nyaraka. Sasa unaweza kukuta kwa ndani ya kanisa kuna mambo haya yanaendelea, halafu hotuba zinazokuwa zinatolewa nyepesi za kuwafurahisha watu, za kuwachekesha, kama ambavyo umesema neno linalokufurahisha
Alikubadilisha.
Halikubadiliki.
halikubadilishi. Umeona, kwa unakuta neno ambalo linatolewa linawafurahisha kwa watu, wanasikia nini? Wanasikia kiasi ambacho leo hii mpaka kuna mafundisho mengine hayastahili kabisa kutolewa ndani ya kanisa. Leo hii imekuwa ni wazi, unakuta watu kwenye makanisa wanafundisha vitu, yani nikuta maneno yanatolewa ni kama ni ya kuchochea haya mambo maovu yaendelee.
Mambo ya zinaa na vitu kama hivi.
Ni ya kuchochea ili mambo yaendelee. Kwa unakuta watu ile sikitiko ndani linapotea.
Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kauli hii inabeba mambo gani kote?
Kauli hii ni nzito sana na ni miongoni mwa kauli nzito ambayo naamini Yesu amewahi kuzisema kwa uzito mkubwa
Miongoni mwa kauli nzito ambazo Yesu amewahi kusema, hii ni mojawapo.
kabisa. Hii ni mojawapo, ni miongoni mwa kauli nzito kabisa. Waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Jambo la kwanza ambayo kauli hii imebeba onyo au maonyo, si kwa wale waliokataa mwito, lakini kwa wale walioitwa. Maonyo kwa wale walioitwa, kujua kwamba unaweza ukaitwa, lakini kama hauna vigezo vya ufalme unaweza ukatupwa kama yule ambaye alifanyaje, alitupwa. Kama huna vazi, ni onyo.
Kauli hii ni onyo, kwa maana ya kwamba unaweza ukaitwa ukaitika, lakini
Ukaitwa, ukaitika, ukikosa vigezo vya ufalme, wewe huwezi kuishi kwenye ufalme. Hilo ni jambo la kwanza ambalo naweza nikalisema kama ujumbe uliobebwa na kauli hii nzito ambayo Yesu amekuitoa. Lakini pia unaona Yesu anasema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Maana yake anatuonyesha kumbe kuna fursa zinazotolewa, lakini wanaoitikia hizo fursa ni watu wachache sana. Sasa ni muhimu kuelewa fursa ambayo inatolewa, na Yesu ametoa fursa kwa watu wote kama tulivyosema, ufalme wa Mungu au wito ni kwa watu wote.
Ni kwa ajili ya watu wote, ila wanaoziona hizo fursa.
Wanaoziona hiyo, wanaouona wito, wanaokubali huo wito na kushikilia sawa sawa ni watu wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu kulielewa hilo na itusaidie kama Wakristo. Wito huu ambao Yesu Kristo au Mungu ameutoa ni fursa ambayo tunapaswa tuione kwa jicho la tofauti sana. Unajua, ndio maana anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, naweza nikarifaa, anasema sura ile ya 13, anasema ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara mmoja aliona thamani lulu, aliona lulu nafikiri kwenye shamba, akaenda akauza vyote alivyonavyo, akaenda kuchukua ile lulu, ile thamani kubwa, yenye kitu chenye thamani kubwa. Kwa hiyo unaona Yesu anauthaminisha ufalme wa Mungu. Tukiona thamani ya ufalme wa Mungu, hakika kama tukipewa huo mwito, hakuna hata mmoja anaweza kuukataa huo wito, lazima ataukimbilia huo wito.
Mkataa.
Kwa hiyo naweza nikasema mambo makubwa kwa sehemu kubwa, huo ujumbe umebeba vitu vikubwa vya namna hiyo.
Benson, mna lipi la kujazia?
Kwa maneno mepesi, wateule ni wachache.
Waitwao ni wengi, wateule ni wachache.
Unajua leo hii tunasema kwamba rais mteule, yaani mpaka kufikia kwenye uteule chama kimemthibitisha, amepita kwenye mchakato kweli kweli, vigezo vimezingatiwa, mpaka anasema sasa huyu ni mteule.
Amepita kwenye mchakato.
Vivyo hivyo sasa kuna sasa hapa ni lazima tuzungumze iliyo kweli. Tukiokoka hatuishi tu kwenye kuokoka, kuitwa, lakini kuna kuteuliwa. Yaani kuna, unajua mtu mteule ni zaidi ya mtu aliyeokoka.
Kwa hiyo ni kama unasema kwamba kuitwa ni kwa kila mmoja, mwenye vigezo na asiye na vigezo.
Kwa kila mmoja hiyo kabisa, na tena vigezo kabisa, lakini kwenye uteule vigezo vinatazama, vinazingatiwa kabisa.
Lakini kwenye uteule vigezo vinazingatiwa.
Huyu sasa naam, huyu sasa naam, na kuna kupitia na mchakato wake ni mgumu mpaka uje kusema kabisa sasa huyu ni mteule kweli kweli.
Kwa hiyo Yesu anataka tuzingatie uteule zaidi kuliko kuitwa.
Yaani tuangalie uteule zaidi, yaani kuliko kuitwa. Unajua bwana, mtu akishakuwa ni mteule, akishajijua hivyo, na kama ambavyo umesema kwamba lazima tuzingatie, akishazingatia kwamba mimi ni mteule, hili jambo siruhusiwi kufanya. Mimi ni mteule, hili jambo siruhusiwi kufanya. Mimi ni mteule, sio kama mtu aliye, yani sio kama mtu wa kawaida tu. Mimi ni mteule.
Na hiyo Beni, yani hiyo ndani yako inanikumbusha kwamba umezungumzia swala la rais. Rais wanapopitia michakato ya chama wakasema huyo ni rais mteule. Saa hiyo hiyo anapata ulinzi, saa hiyo hiyo huwezi ukamkaribia tena, yani analindwa lindwa hivyo na nini na nini kwa sababu ni mteule.
Na kabisa kabisa ni mteule,
Na anaambiwa hiki huwezi kufanya kwa sababu wewe ni mteule, hiki huwezi jitenge nacho kwa sababu wewe ni mteule.
ndio wewe ni mteule wao kabisa. Kwa hiyo kama wateule ni lazima tuchukue haya mambo na tuweze kuyaishi, kwa sababu vinginevyo yani mambo ya ufalme hayatapata kile, yani wale waliokutekuna, yani kuna vile vitu vigezo vilivyokufanya mpaka ufalme ukasema huyu ni mteule
Kwa hiyo Yesu ni kama vile anasema kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme unaozingatia vigezo.
kabisa. Yani hiyo bwana, wala ndio maana kule mbingu haiangalii wingi inaangalia
Inaangalia haki ile, ubora
Ubora.
kabisa kabisa na vigezo.
na vigezo.
Na ndio maana huwaga naogopa sana kwamba yani unakuta wana wa Israeli walitoka wengi sana kutoka kwenye nchi ya Misri, lakini waliostahili sasa kuiona ile Kanaani,
Wateule.
wateule, unaweza ukashangaa walichomoka toka Yoshua na Kalebu. Hatari sana wale. Sasa walikuwa hawa ndo wateule, wameteuliwa. Kwa hiyo yani ni kitu cha kuzingatia sana.
Kote, yeah. Kote, ndio.
Ndio. Nafikiri naweza nikasema kitu kimoja pia. Swala la wokovu ni muhimu tukalichukulia kwa uzito. Nafikiri pia inawezekana watu wanachukulia kwa wepesi sana swala la wokovu. Unajua mchakato mkubwa Paulo mtume anazungumza kwenye Warumi sura ile ya 8 kuanzia nafikiri mstari wa 30, 29, 30 mpaka 31. Anasema wale aliowajua tangu asili akawachagua, akawaita, akawahesabia haki, akawatukuza. Mpaka ufike mchakato wa kutukuzwa, maana yake umekizi vigezo. Kwa hiyo ni lazima watu waelewe mchakato wa wokovu kuitwa, maana yake ndio tunazungumzia kuhusiana na ufalme huu, wito huu uliotolewa. Sio wito tu wa kuuchukulia kwa vyepesi. Lazima ujue kuna vigezo na masharti ambayo unapaswa kuzingatia. Huwezi ukiishia tu kwenye kuitwa alafu ujao mteule, maana yake ukizi kuingia kuishi kwenye ufalme. Biblia inasema, Petro anasema ukuhani wa kifalme, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu.
Mteule.
Mpaka ufike kwenye hivyo kiwango cha ndani hiyo, maana yake umekizi vigezo vyote kuwa mtu chini ya milki ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kama Wakristo na kama watu wa Mungu tukaelewa haya, tukaelewa kwa uzito sana na kuuthamini huu wokovu ambao Mungu ametuitia. Tukizi vigezo tukae kwenye ufalme.
Benson, neno lako la mwisho ni nini kwa watazamaji wetu kwa habari ya ufalme?
Kwa habari ya ufalme, kwanza tuzingatie vazi. Yaani hapa tusifanye mchezo na tulitunze hili vazi, ili tusije tukaambiwa rafiki, umeingiaje na huna vazi. Kwa hiyo kwa Wakristo na kwa watazamaji, muhimu sana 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 kuangalia huu ujumbe katika upana, hasa katika zamani hizi tulizokuwa nazo, zamani za uovu zinazoshawishi sana mtu kulipoteza na kulitupa hili vazi, ili kulitoa vazi la ulimwengu. Yaani vazi moja litatuletea utambulisho mwema katika ulimwengu huu kwamba sisi kweli tumejipanga kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini na pili ndio tutatufanya tupokelewe kule mbinguni na kwenye karamu ya mwana kondoo, ili swali litakapokuwa linakuja, rafiki, umeingiaje huku bila vazi? Ili lisiwepo kabisa. Tumfurahie Bwana na tusiogope, kwa sababu wakati mwingine atakapokuwa anakuja kama wanafunzi, mwalimu anapokuwa anakagua usafi pale, yaani wewe ukiwa mchafu, yaani ni kama unakuwa unatamani mwalimu asikufikie, lakini ukiwa uko smart, yani unakuwa confidence, alafu mwalimu anakuwa pia hata anafikia, yaani mnaweza kuwa mnaongea na vitu mbalimbali.
Unakuwa na confidence.
Kwa hiyo kwa kanisa, na neno langu la mwisho kabisa kwa watazamaji, vazi, vazi, vazi. Na kama ulikuwa nalo ukalichafua, lisafishe, damu ipo ya mwanakondoo. Hakikisha Yatupwe yaliyo na takataka.
Ndio anasema atakapokuja bwana harusi,
Takuko kuja Bwana.
Uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo,
Umeona? Umeona anachokisema?
kuoshwa kwa damu,
kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ya kondoo, Kote, neno lako la mwisho ni nini kwa wasikilizaji wetu?
Haleluya. Waitao ni wengi, wateule ni wachache.
Kwa hiyo tukaze, tuwe wateule, tusiishie kwenye kuitwa.
Tukaze wateule kwenye kuita.
Amen. Basi msikilizaji wangu mpendwa na mtazamaji wetu wa kipindi hiki pendwa kabisa cha Bwana Nifinyange, hapa tumefikia tamati kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana kwa muda wako. Ni washukuru watumishi wa Mungu kwa uchambuzi mahiri kabisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi huu mfano Yesu hakuutoa kwa bahati mbaya, aliutoa ili tujicheki, tujitathmini, tuweze kuishi kama ufalme wa Mungu unavyotaka tuishi. Basi Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia vipindi vyetu. Karibu kanisani mahali tulipo Mbezi, Msigani, kwa Hakimu, ili uweze kuendelea kujengwa na kuimarishwa sawasawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Fuatilia masomo haya katika YouTube channel yetu. Ukiandika tu pale Peter Undole, basi utayapata masomo haya. Kwenye Facebook hali kadhalika Peter Undole, kwenye Instagram hali kadhalika Peter Undole. Utakutana na mijadala hii mizito yenye kukupa manufaa na kupanua zaidi hali yako ya kiroho na ya kiufahamu. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu atakapotujalia neema kuendelea na kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wako Reverend Father Peter Undole. Mpaka wakati mwingine, sisi sote tunasema Mungu aku
Mungu.